Umeme tulionao, tunayo ziada ya kutosha, tunayo ziada ya kutosha, na hata mkienda kuangalia leo matumizi ya umeme tunaozalisha kwa gesi yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu umeme wa maji umeongeza nguvu kubwa. Nafurahi kuambia wenye viwanda wote mlioko hapa kwamba tatizo hili limeisha sasa. Nataka niwahakikishie kwa Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Nishati na wizara nyingine wezeshi kuhakikisha kuwa nyenzo zinazohitajika kwa ajili ya kuzalisha umeme zinaongezeka. Tunajenga miundombinu ya kupeleka umeme kila mahali, mahali ambako hatujaunganishwa na gridi ya taifa kwenye mikoa kama ya Kigoma. Tumeungana kwenye maeneo machache, bado makao makuu ya mkoa wa Kigoma tunapeleka umeme, na nataka niwahakikishieni kwamba kabla ya Disemba Kigoma itakuwa imeingia kwenye gridi ya taifa. Mikoa ya Katavi ambayo haikuwa kwenye gridi ya taifa na yenyewe tunakamilisha ndani ya mwezi huu wa 10 tutaingia kwenye gridi ya taifa. Kagera tunayo timu ya wataalamu ambayo tunajadiliana, tunataka tutoe umeme kutoa Ibadakuli tupeleke Mbarara Masaka, tufanye interconnector kati yetu na wenzetu wa Uganda ili power exchange program kwenye Eastern African Power Pool tuweze kuitumia kuuza umeme kwa wenzetu. Kwa hiyo yale matatizo ya umeme yale tuliyokuwa tunayazungumza, nataka niwatoe wasiwasi kwamba serikali imeweka mipango mizuri ya kuhakikisha kuwa matatizo haya yanaisha. Na kwa sababu hiyo nitoe wito kwa wenye viwanda, tumieni umeme huu kwa ajili ya kuzalisha bidhaa. Lakini tuna ajenda yetu kubwa ya nishati safi ya kupikia. Nitoe wito wakati wa maonyesho haya tuwakumbushe Watanzania vile vile kuwa